Kwingineko mtazamaji, ni kwa viongozi wa Murang'a kwenye mrengo wa UDA wameelezea imani yao kwamba chama hicho kitanyakua viti vingi katika eneo la Mlima Kenya wakati wa uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti.
Wakizungumza katika hoteli ya Thika Greens wakati wa mkutano
Kwingineko, mbunge wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege ametoa wito kwa mwaniaji urais kupitia muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kumchagua mwanamke kutoka eneo la Mlima Kenya kuwa mgombeaji mwenza.
Wakizungumza katika hoteli ya Thika Greens wakati wa mkutano wa waniaji wa nyadhifa mbalimbali kupitia chama cha UDA, viongozi hao kutoka kaunti ya Murang'a walielezea matumaini yao kwamba chama hicho kitanyakua viti vingi katika eneo hilo wakati wa uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti.
William Ruto, rafiki zake watu kama Keter, aliwa subject kwa nomination, na mtu aliposhindwa akaambiwa, tafadhali, hii ni demokrasia, wacha tikiti iende yule amechaguliwa na wananchi.
Kwingineko, wagombeaji wa chama cha UDA katika kaunti ya Nyandarua wameapa kushirikiana ili kuwashinda wapinzani wao.
Tumeshikana na tumesema hata wale hawakufanikiwa kuwa wamechaguliwa ama wamenominatiwa na hiki chama cha UDA, wote tutawalete pamoja.
Hata ambao wameenda kuwa independent candidates waje tufanye kazi kwa pamoja, kwa sababu ile election ya nomination ilikuwa free, fair and credible.
Wale ambao walikutana kwa mahoteli na wakagawana viti, ati ya kwamba we chukua hii, we chukua ile, we ndio hapa, watu wa Nyandarua wamewakataa from the word go.
Wakati huo huo, mbunge wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege amesisitiza kwamba mgombeaji wa kiti cha urais kupitia muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga atapata uungwaji mkono kutoka eneo la Mlima Kenya wakati wa uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti.
Tungeomba Mungu atusaidie, baba atafikishe 40 ama 50% kwa sababu tunajua mwenye ambaye atakomboa nchi ya Kenya, mwenye ambaye roho ni safi. Unajua character ya mtu, saa zile amesukumwa sana, saa zile amekasirika sana, ndio unajua the real character of somebody.
Alimtaka kiongozi huyo kumchagua mgombeaji mwenza mwanamke kutoka eneo hilo.
Na kama mlima tungeshukuru sana kama baba angepata mtu kutoka Jubilee, kutoka kwa Mlima Kenya, ili tukue pia pale, kwa sababu kutoka ODM Jubilee ndio ile second party ilifanya hii pact na baba.
Wawakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Busia wa chama cha Wiper wanamuunga mkono Kalonzo Musyoka kuwa mwaniaji mwenza wa Raila.
Waangalie nani huyu ambaye anaweza kuwa deputy president ambaye analeta kura katika Azimio ili Azimio iunde serikali ijayo.
Mheshimiwa Kalonzo Musyoka apewe running mate wa Azimio One Kenya Alliance. Let him deputize the Honorable Raila Amolo Odinga.
Hatimaye mkurugenzi mkuu wa shirika la utoaji mikopo ya kilimo Lucas Meso ameshtumu muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kwa kuingilia kinyang'anyiro cha kiti cha ugavana katika kaunti ya Busia.
The first time Jubilee was going to deliver a seat in this Busia because tulikuwa na very good supporters, good support base. Hii inaitwa zoning, Inaumiza roho sana.